Julia amekufa na wengine watafanya nini?
Pole mama. Anyone take
The only person who came in the police station is Bwana DCC na mapolisi wale wakubwa kwa na mawe makubwa wakaniambia I play cool so that we don't take this thing up. What about tomorrow? What about the children tomorrow? Julia amekufa na wengine watafanya nini?
Pole mama. Anyone taking any opportunity to explain to you what exactly happened?
No, no, I need explanation right now. Nataka niambiwe Julia aliuliwa na nani? And what did she do? I know, it's hard for me. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza. Yeah, mbegu ya Kariuki ya kwanza ndio hii. Wameua. Na Kariuki ni chief hapa, anamulia mtoto. Even what is he doing as a chief? He should quit from that stupid chief ya 30,000.
Yes.
Atoke. Atoke.
Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel guys. Leo nataka tuongelelee kuhusu Julia Njoki. Julia Njoki ni nani? Julia Njoki ni wa kule Nanyuki na aliweza kushikwa siku ya maandamano ya Sabasaba na akaweza kupelekwa kwa custody, but unfortunately she died there in police custody. Tukikumbuka story ya Albert Ojwang tunaweza ifananisha na hii ya Julia Njoki because they died exactly the same in police custody. So Julia Njoki ni mtoto wa chief pale Nanyuki. So walikuwa kwa maandamano hiyo 7 on 7th July, yaani ile siku ya Sabasaba. So Julia wakiwa kwenye maandamano walishikwa na waandamanaji wengine, I think they were over 100. So wakashikwa wote wakapelekwa kwa custody huko Nanyuki. But wakaambiwa wapeane cash, inaitangwa cash bill ama inaitangwa nini ya 50,000. Unfortunately, Njoki hakukuwa na hiyo 50,000. But by the time Njoki afikishwe kwa hiyo Nanyuki ni remand ama ilikuwa police station, alikuwa na head injuries, like alikuwa amechapwa na marungu kichwa. Julia Njoki, she was only 24 years and vile nimewaambia alikuwa mtoto wa chief. So Julia Njoki alifikishwa huko but upon arrival akaambia au mapolisi tafadhali wampeleke hospitali, anasikia vibaya, anasikia vibaya. Inasemekana ule polisi mwenye alimchapa na rungu anaitwa Job Otieno Ojwang alias. So au mapolisi wakaona ni kama Julia Njoki anajifanya, so wakakataa kumpeleka OC. So akiwa tu hapo remand akanini akacollapse. Akicollapse sasa ndio walimchukua kumpeleka OC, hata hakufika kwa hiyo gate ya police station. She unfortunately died. So swali langu ni Julia Njoki alishikiwa nini? Si wangepigia mzazi simu wakati ambao Julia alisema ana hiyo 50K, at least wazazi wakuje na hiyo 50K. For how long are we going to lose our Kenyans? As we speak right now, hiyo polisi inapaswa kuwa ishachomwa kitambo. Mimi I don't like it. Yes, shikeni mtu lakini msimchape. Imagine from Albert Ojwang to Boniface Kariuki and then now we are talking about Julia Njoki. Ati mnashika watu mnawaua nyinyi mapolisi, ni kama hamna familia, ni kama hamna watoto, ni kama sijui kama mapolisi, sijui shida yao inakuanga nini. Yani you don't even care about your tomorrow. Wakati ambao unapiga mtu kichwa, mtu kama Julia Njoki hata hamjui kama alikuwa mpregnant, hamjui ameacha watoto, hamjui kama she was wife to somebody, she was aunt to someone, she was a daughter to someone. Alafu nyinyi mnaua mtu. Alafu guys, hausikii vile wanasema kwa sababu babake ni chief wa Nanyuki, ameambiwa asijaribu kutokelezea kwa media yeyote. La kama si hivyo watamtambariza.
Imagine amepewa vitisho, eh? Alafu guys, ebu angalia sasa huyu babake Njoki anafanyia serikali ya wauaji kazi. Imagine they are even grabbing the daughter, the only daughter. Actually, she was the firstborn, she was the firstborn in that family. Imagine wanachukua the only daughter wanamuua. Baba ya Njoki, unafanyia kazi wauaji. You are the chief in that area of Nanyuki. See what they have done to your daughter. Guys, mimi I'm tired of these police officers. I'm tired. Mtu mwenye anahusika na kifo ya Albert Ojwang ni Eliud Lagat, na tumeona ameweza kurudishwa kwa ofisi. Mjue hii Kenya haina huruma. Alafu kuna watu wengine utasikia hapa wakisema ati Ruto tena 10 tena. Serikali ya wauaji, see how many Kenyans we have lost. Hata forget about wenye wamekufia kwa maandamano. Tumepoteza watu Shakahola, watu walizikwa wangapi? 489. Kware watu walirushwa wangapi? Wale wanawake walikuwa wamerushwa huko kwa magunia walikuwa wangapi? Kitengela watu walikuwa wamerushwa wangapi? Eh? River Kiambu watu walipatikana wangapi? Eh? Yaani tangu hii serikali tu ianze ni wauaji, kuuaji, kuuaji, wauaji, wauaji. Hakuna any, like we are not progressing. Hakuna kitu ya maana yenye hii serikali imefanya, na mimi hata siogopi. I know I have a freedom of speech. Na hata hii maandamano, according to the Constitution of Kenya, you police, you are violating our rights because according to the Constitution of Kenya, we are allowed to demonstrate. And also the one you arrest, according to the Constitution of Kenya, ukiangalia article 49 inaelezea tu vizuri vile mtu akiwa arrested anapaswa kufanya, but you guys, you are violating their rights. Ukiangalia according to the Constitution of Kenya, mwende msome article 37. You guys, you are disappointing us. You police officers, you think this Kenya is for you. No. You are the one to protect us, but you are the one wenye mnatumaliza. What is wrong with you? How dare are you, wewe Job Otieno Ojwang alias, unachapa Julia Njoki kichwa mpaka anakuwa na internal bleeding, na akikwambia anasikia vibaya mumupeleke hospitali, munaanza kumuignore hapo. In fact, she died of negligence. You could have rushed her to the hospital. Hata polisi ndio hospitali ndio ilichimbua siri, wakasema alipigwa na blunt object. Which was that blunt object kama sio rungu? Polisi yake, why did you do that? Polisi hamuogopi hizi vilio za wamama wanalia usiku na mchana? Do you know tears are the most expensive liquid in this planet Earth? You police officers, did you go to school? Eh? You are killing us each and every day. Hata hatujamaliza hata mwezi tangu tuzike Albert Ojwang, hatujamaliza hata mwezi tangu tuzike Boniface Kariuki. Sasa huyu ni mwingine Julia Njoki tutamzika, na nasikia kuna kijana mwingine pia alikufia kwa police custody. What are these police for? Si tuchome zote na mapolisi pia wachomwe because they are damaging us. Police, you are supposed to protect us, but you are the one harming us. What is that? Police, do you know how to discipline someone? You should, did you go to school? How dare are you unashika mtu alafu unamchapa kichwa mahali kuna medulla oblongata. Akili yote unamchapa kichwa, mtu anakuwa na internal bleeding, anawaambia nipelekeni hospitali, muna delay hapo mpaka anakufia kwa police custody. Are you not afraid? Do you know who is God? Who are you? Because you are unaliving our lives each and every day. Polisi mulienda shule ama ni kitu tu mumepewa marisasi mupige watu risasi muguu sijui whatever. No, you are the one who is supposed to protect us, but you are killing us each and every day.
You guys, you don't even qualify to be a police officers. In fact, I hate police. I hate them. I hate them. Hata walipiga mtoto risasi akiwa kwa nyumba. Huyo mtoto mnasema alikuwa kwa maandamano. Nyinyi mapolisi hamukwenda shule. And I repeat, you did not go to school. If you can kill someone akiwa kwa custody, aish. Albert Ojwang mulisema alijigongesha kwa ukuta. What about Julia Njoki? Amekufia kwa police custody. What happened? Pia yeye alijigongesha kwa ukuta. Guys, acheni nimalizie hapo. Comment section iko open, niambieni maoni yenu.